Naam, asante ndugu yangu Hassan. Mimi ningeweza kusema kwamba kwa mujibu wa kama mada ambavyo tumeiweka ya kuangalia mambo ya kutendwa na mambo ya kuepukwa, mimi kwanza nitaangalia upande wa mambo ya kutendwa na serikali ya Umoja wa Kitaifa ili kuifanya, maana mambo ya kutendwa ili iweje kutendwa ili kuifanya serikali hii idumu na iweze kutimiza malengo yake. Na kama tumesema kwamba ili kuweza kuienda safari ukaifikia unakwenda lazima ujue unakwenda wapi. Nadhani kwamba lengo la serikali ya Umoja wa Kitaifa la kwanza kabisa ni kuitulizanisha hali ya nchi, kwa sababu ya mparaganyiko wa kisiasa ambao kwa kusema kweli sisi wengine tunaamini umetengenezwa tu, si mparaganyiko wa kweli kwa hakika. Maana katika hali ya kawaida ni shida kuweza kuamini kwamba eti pana tofauti za kisiasa ambazo zinawafanya watu waingiane mwilini, wapigane, waumizane. Mara zote wanaposikia kwamba Zanzibar wametokezea machafuko, si kwa sababu eti raia kwa raia wamepambana, si kwa sababu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kinachotawala na vyama vya upinzani kwa hasa act Wazalendo na kwa zamani kwa ni CUF kwamba wamepigana wao kwa wao. Mara zote ni kwa sababu serikali iliyoko madarakani ina makundi ambayo inayatumia, Janjaweed tunawaita, ubaya ubaya, sijui zombi na kadhalika. Makundi haya yanatumika kuwadhuru watu. Sasa ukisikia kuna machafuko ni kwamba haya makundi yamefanya kazi yake pamoja na vikosi vya SMZ vimefanya kazi yake. Kwa hivyo jambo la mwanzo kabisa ambalo tunaweza kusema kwamba lifanyike ili kuifanya serikali hii idumu ni kujenga huo msingi wa kwamba pawepo na amani wakati ndani ya kipindi cha uchaguzi na nje ya kipindi cha uchaguzi na muda wote uliobakia kabla, baina ya uchaguzi na uchaguzi. Maana kama alivyosema ndugu yangu Taraka ni kwamba kuna kawaida ya Zanzibar kuishi kama kwamba hapana kitu kipindi cha katikati, mwaka mmoja baada ya uchaguzi na mwaka mmoja kabla ya uchaguzi, kwa maana ya kusema ile miaka mitatu ile huwa miaka mizuri sana ile kuweza kubakia watu wanaishi mambo yanakwenda vizuri. Lakini mwaka mmoja kabla ya uchaguzi na mwaka mmoja uchaguzi wenyewe kuna kumalizia inakuwa ni kipindi kibaya. Kwa hivyo kama ukiangalia maisha ya Zanzibari, wana miaka mitatu ya kuishi salama salimini, miaka miwili ya mbinde, kila katika miaka mitano. Sasa hili ni jambo la kuepukwa, kwa sababu ni jambo la kutendwa, ni kuweza kudumisha amani ya kweli ndani ya kipindi chote. Na msingi wa kudumisha amani ya kweli na kipindi chote ni kwa sababu ya watu kuwafanya waweze kujihisi, kujiamini kwamba wao ni watu wa nchi husika, ni Wazanzibari wote, wana haki zao wote. Kwa hivyo yale mambo ambayo yanahusu haki zao za kiwananchi, kila mmoja anazipata ndani ya kipindi chote hicho, bila ya kujali kwamba mtazamo wake wa kisiasa ni upi, bila ya kujali kwamba anakotoka ni pahala gani. Kwa mfano, kuna suala la haki, kuna suala la ajira. Ajira pengine si haki ya moja kwa moja, lakini haki ambayo inatengenezwa na haki nyingine, kwamba watu wamekuwa wanaishi katika mazingira ambapo ikiwa wewe si mwanachama wa chama kinachotawala, si mtu ambaye una connection unavyosema wenyewe na mtu ambaye unamjua katika mfumo wa chama kinachotawala, jisahau wewe kupata ajira. Kuna vijana wengi wazuri tu sana kabisa ambao wana uwezo mzuri wa kiakili, ukiwaangalia, ukiwasikiliza, ukiishi nao, taaluma zao walizosomea ni kubwa na ni nzuri sana, lakini wametupwa nje kabisa ya mfumo wa ajira, nje kabisa ya mfumo wa kimawasili, wa rasmi wa nchi, kwa sababu wao wanaonekana kwamba ni kizazi cha wapinzani, hawana haki ya kuwa na nafasi katika nchi yao wenyewe. Hili ni la kutengenezwa hivi sasa kabisa, kabla ya hujafika mwaka 2025, basi ni mambo ya mwanzo mwanzo kabisa ya kutengenezwa na serikali iliyoko madarakani kulazimisha au sio kulazimisha, lakini kutekeleza wajibu wake wa kusimamia nchi kwa wananchi wote, kila mmoja aweze, kama ajira zipo, kama hapana ajira sawa, kama ajira zipo, basi ajira hizi zitolewe kwa mujibu wa sifa ya mtu, sifa ya kielimu, sifa ya tunavyotaka, na sio sifa ya kisiasa. Kwa hivyo hili moja la kufanywa hili, asante Suleiman. Hili moja la kufanywa. La pili ambalo la kufanywa ni kwamba ni kusafiana nia pande zote ambazo zimeingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu tujue kwamba msingi wa serikali ya umoja wa kitaifa ni maridhiano ya Wazanzibari.
Kama hakuna maridhiano, hakuna serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ni chombo tu ambacho kinabeba yale maridhiano yenyewe. Na maridhiano ni kitu ambacho kusema kweli ndani yake hasa nafsi, ni kwa nafsi za watu. Ikiwa katika nafsi za watu hawajaridhiana kweli, hawajakubali kusameheana, hawajakubali kusonga mbele, basi chombo ambacho kimebeba maridhiano hayo ambayo ni serikali ya umoja wa kitaifa kitakuwa pale jina tu, hakitakuwa pale kuweza kutimiza malengo ambayo yanahusika. Kwa hivyo maridhiano. Sasa maridhiano lakini hujengwa, yana vijenzi vyake ambavyo anavijenga. Mojawapo ni imani ya kweli, na imani ya kweli kama nilivyosema, imani ya kweli inakwenda pia na ukweli. Ili maridhiano yawe sawa, ni kwamba walioshiriki katika maridhiano yenyewe wawe wanaujua ukweli, wanauthamini ukweli, wanauishi ukweli. Kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa ninadhani kwamba lazima kifanyike ndani ya kipindi hiki ni kurudisha moyo wa maridhiano. Na miongoni mwa kurudisha moyo huu ni kuangalia mambo yametokezea yakavunja maridhiano, kwa mfano mauaji yaliyofanyika kweli katika uchaguzi wa 2020. Kumefanyika mauaji bila shaka. Hadi hivi leo hakuna kauli rasmi ya serikali, si ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ina muundo wa umoja wa kitaifa, wala sio serikali ya muungano ambayo inasimamia suala la usalama wa watu na mali zao, wao ndio wenye dhamana, walipo dhamana hiyo, ambayo imekiri hadharani kwamba watu wameuawa ndani ya kipindi cha uchaguzi, isipokuwa tu nakumbuka mimi kwamba ilipozungumza serikali ilizungumzia kuhusu yule mtu mmoja peke yake ambaye aliuliwa kisiwani Pemba, nadhani alikuwa ni askari wa vikosi vya usalama, vikosi vya SMZ, yule pekee ambaye alikiri kwamba kauawa, na kwa sababu anasema kwamba kauawa na wananchi na wakakamata watu. Lakini watu wengine 19 ambao wana majina, wana address, wana anwani, wanafahamika na wako wazi kabisa, serikali haijapata kukiri mpaka hivi sasa. Huu ni udhaifu. Kwa kutokukiri huku, maana yake ni kusema kwamba aidha ni kubariki na kuonesha kwamba wakati wote inaweza kujirejea, au ni kupuuzia. Na yote mawili si sawa sawa. Kubariki si sawa na kupuuzia pia si sawa. Kwa hivyo serikali, mimi ninavyodhani kwamba hivi sasa ndani ya kipindi hiki kuelekea kuyajenga maridhiano yenyewe, basi ni kukiri kwamba, kutamka hadharani, tulifanya kosa sisi kama serikali, tulitumia vibaya nguvu zetu na madaraka yetu, vijana wetu katika vyombo vya ulinzi na usalama walifanya makosa na wakafanya hasara hii. Na hasara hii ambayo imefanywa tunaikiri kwamba ni hasara ambayo imetendeka katika dhamana yetu, na tunaomba radhi kwa hasara yenyewe, na tunatoa fidia. Hauwezi kufidia roho ya mtu. Roho 19 ambazo zimetolewa kipindi hicho haziwezi kufidiwa hata ukiwapa milima ya dhahabu, lakini angalau kwa njia wanavyosema wenyewe gesture of goodwill, kuonesha dhamira njema, basi ni kuwakusanya familia ambazo zimepoteza watu wao na kuzungumza nazo na kuzitaka kwa pamoja zisamehe na zipewe fidia, kifuta machozi cha kupoteza watu wao. Kuna watu ambao wameacha mayatima wengi, wameacha wajane, wameacha wazee ambao walikuwa wanahudumia. Wote wa hivi sasa ni wahanga wa nini kimefanyika katika uchaguzi wa 2020 kuingia katika serikali ambayo imeundwa hivi sasa, ambayo tunaita kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo kwa mukhtasari, mimi ningetangulia kuyasema hayo kabla ndugu yangu Hassan, wakati tunawasubiri wengine pia waje waseme wengine ambao wanadhani yepi ya kutendwa au yepi ya kuwepo. Kwa hiyo mimi nimesema yale ya kutendwa mpaka sasa. Wenzetu wengine wanaweza kusema ambao wanadhani kwamba yanapaswa kutekelezwa au kuachwa kutendwa. Asante ndugu yangu Hassan.
Asante sana Mohamed kwa ufunguzi mzuri kabisa ambao kwamba na mimi mwanzoni nilikuwa nimeuweka pembeni na kuangalia kwamba kutaka kujua watu wanataka kuzungumza nini.
Naam.